Maadhimisho ya katiba ya mwaka 2010 yameleta mabadiliko hapa Kenya? Ni swali wanalojiuliza wengi, hususan katika kuhusishwa kwa umma wakati wa uundwaji wa baadhi ya sheria na sera za serikali kama ilivyonakiliwa kwenye katiba. Kuna baadhi wanahisi bado serikali haijazingatia maoni ya Wakenya kikamilifu kila inapotekeleza baadhi ya sera zake. Kevin Mutai na taarifa hiyo.
Ni zaidi ya miaka 10 tangu Kenya iidhinishe katiba ya 2010, Wakenya wakipewa nafasi ya kipekee kuchangia katika kubuni baadhi ya sera na kanuni serikalini. Kulingana na mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Khelef Khalifa, licha ya kushirikishwa kwa umma, yapo mapuuza makubwa kwa vipengee vya katiba.
That power must be exercised by people. If you are waiting for them to do what they want to do, just say because the government has that power, then you are not going nowhere. It will be extremely dangerous. Okay? And I said again, people must exercise their constitutional rights.
Serikali ya Kenya Kwanza angalabu imejipata mashakani, mahakama ikilemaza baadhi ya juhudi za serikali kwa kutoshirikisha umma kikamilifu. Mradi wa nyumba za kisasa, utekelezaji wa mamlaka ya kijamii kuhusu afya SHA na hata mswada wa fedha mwaka 2024 ni miongoni mwa mikakati iliyoharamishwa mahakamani kwa kutozingatia sauti za raia.
All this public participation that this government has done is farce. Okay, you want to do public participation, then call it proper. Okay, so people can come and air their views.
Kwa mfano, vifungu vya 10, 118, 196 vya katiba vinaorodhesha kushirikishwa kwa umma kama moja ya maadili ya kitaifa na kanuni za utawala, ikitafsiri kuwa nguzo muhimu katika utekelezaji wa sera katika serikali kuu na zile za kaunti.
This is one area where the government is struggling. Okay? Now, if President Ruto wants to be elected and doing a good job, he must listen to the people. And he should not force the people to listen to him.
Public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our policy framework, and of all government interventions and interactions with the people.
Wito sasa ni kwa kamati za bunge kutilia maanani matakwa ya Wakenya kila wanapozama mashinani kupokea hoja zao kuhusu mapendekezo ya kubuni sheria au sera serikalini. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.